Matangazo ya Kombe la Dunia moja kwa moja kutoka Russia ndani ya channel pendwa kabisa ya SuperSport, na wote ni mashahidi juu ya umahiri mkubwa ambao DStv kupitia SuperSport ilionyesha katika kuleta matangazo haya moja kwa moja, na nafahamu bado mtaani na kwenye akili za wapenda soka bado watu wanaongelea kina Mbappe, bado watu wanaongelea kina Modric, bado watu wanaongelea kina Ozil, yote bado yale mashamshamu ya World Cup yapo, kumbukumbu zile bado zipo. Sasa sisi DStv tofauti na wengine, tunasema sisi tukiwasha moto, moto wetu huwa hauzimi. Moto wetu sisi huwa hauzimi. Kwa hiyo zile shamra shamra za World Cup tunaziendeleza nazo mpaka mwezi wa 5 tena mwakani. Kwa hiyo leo tukasema tuitane ili tupeane sasa hizo taarifa kwamba tunazindua rasmi msimu mpya wa soka ambao wote tunafahamu unaanza kesho kutwa Ijumaa. Mechi ya kwanza kabisa ya Premier League inachezwa kati ya Leicester City na Man United. Man United mpo? Basi tulisema tuambiane hayo. Sasa nini kikubwa, nini cha tofauti msimu huu na kwa nini tumeitana hapa? Tunafahamu kwamba utandawazi unavyoendelea kukua, kunaweza kukawa na janja mbili tatu za hapa na pale. Mtu unaweza ukaona kwamba unapata mpira lakini yawezekana content unaoipata, mzigo mzima unaopata sio mzigo mzima, si ndio jamani? Na sisi tukasema kwamba ili uweze kuangalia ligi kwa umahiri, ili uweze kuangalia ligi kwa uzuri kabisa, unastahili kukaa kwenye kiti cha mbele kabisa, kiti ambacho ni DStv. Si wote tunaona hapa DStv. Ukiangalia vizuri hapa utaona hiki kiti kimeandikwa DStv. Tunaelewana? Kwa ili uweze kuangalia na kuenjoy mpira huu tunaoongelea, msimu mpya tunaoongelea, unastahili kiti cha mbele kabisa ambacho kiti hiko ni DStv. Na kwa nini tunasema kiti hiko ni DStv? Na kwa nini tunasema moto hauzimi? Naomba nitulie kidogo, nimemwona rafiki yangu Sekilojo. Sekilojo, tafadhali na kuomba uje huku. Kuomba uje huku. So kwa nini tunasema unastahili kiti hiki cha DStv katika msimu huu mpya wa soka? Ni kwa sababu kubwa tano. Sababu ya kwanza ni katika platform ya DStv pekee ambapo utaona mechi zote za Premier League. Hapa naongelea ligi ya Uingereza. Tunaelewana jamani? Na utaiangalia ligi hii ya Uingereza katika vifurushi vyote. Tunaelewana jamani? Tuna kifurushi cha bomba mpaka premium. Tunaelewana? Tunaelewana? Ukiwa kwenye bomba utaona mechi mpaka 110. Abe kabisa ligi ya Italia, yani Serie A. Tunaelewana jamani? Wote tunafahamu kwamba wiki mbili tatu zilizopita baada tu ya World Cup, macho na masikio yote ya wapenda soka duniani yalikuwa ni Cristiano Ronaldo anakwenda wapi? Si ndio jamani? Cristiano Ronaldo anakwenda wapi? Nafikiri mkiangalia kushoto kulia mtaona Cristiano Ronaldo akiwa kwenye jezi ya Juventus. Yeah? Sasa nafahamu wapo watu wengi sana wamehama na Cristiano Ronaldo.
Kutoka Real Madrid wakaenda Juventus. Hiyo pale rafiki yangu ni mmoja wao, alohama na Cristiano Ronaldo. Sasa ili usimkose Ronaldo, unatakiwa kuwa ndani ya platform ya DStv. Tunaelewana jamani? Ni DStv pekee yenye haki ya kuonyesha michezo yote 380 ya Serie A. Tunaelewana jamani? Lakini kingine ni DStv pekee yenye haki ya kuonyesha Euro qualifier. Wote tunafahamu kwamba 2020 tutakuwa na mashindano makubwa ya kombe la mataifa ya Ulaya. Ya? Sasa watu wanashindaje, timu zinashindaje kwenda kwenye hizo fainali, ya? Ile michezo sasa ya kuamua nani anapenya nani anabaki itakuwa inaonekana yote live kwenye DStv. Kwa hizo ni sababu nne ambazo zinakufanya wewe uendelee kubaki kwenye DStv. Zinakufanya wewe uamue kuchukua kiti hiki hapa, na kiwe kiti chako pendwa kabisa, kiti kinachokupa moto na msisimuko wa soka katika msimu mpya wa 2018 2019. Mwanzoni wakati nasema nilisema nina sababu tano. Moja sijaisema, ninaiacha kiporo, kakaangu Ronald atakuja kuiongea. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye kuanza msimu wa soka mpya 2018 2019, ya? Sisi kama MultiChoice DStv tumejidhatiti vizuri kabisa kuendelea kuwapa burudani pendwa kabisa, kuendelea kuwapa maudhui bora kabisa ya soka. Tunafahamika kwa uzuri wetu mkubwa wa kufanya analysis nzuri kabisa za soka. Tutaendelea kuwapa analysis nzuri kabisa za soka kabla na baada ya mechi. Tunaelewana jamani? Kabla na baada ya mechi. Na niwatie moyo wateja wetu wote, msimu huu wa soka hatujamwacha hata mteja mmoja nyuma. Maana kama nilivyoongea, wateja wote watakuwa na nafasi ya kuona mechi hizi zote, ya? Mechi hizi zote, ya? Na sema kile tulichokianzisha wakati wa World Cup hatukikatizi, hatutulii, hatuzimi moto, Ile nguvu tuliyokuwa nayo haisizi. Tunaendelea katika nguvu ile ile na ari ile ile. Tutahakikisha tumewapa burudani nzuri kabisa ya soka kulingana na mahitaji ya Watanzania. Tunafahamu kabisa Watanzania wengi ni wapenzi wa soka na tumewasikia, tumeongeza ligi nyingi sana sasa hivi. Wote mtafahamu kwamba hatukuwa na Serie A hapo nyuma, lakini sasa tunayo. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunawapa wateja wetu maudhui mengi ya kutosha ya mpira. Sasa kabla sijasema tunakwenda vipi na msimu huu wa soka, kama nilivyosema, ninaomba wote tutazame skrini iliyoko mbele yetu na tuone sasa nini tunasema tunapoongelea msimu mpya wa soka.
Hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018 2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Kama sio DStv, kama sio DStv, moto. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, katika msimu huu mpya wa soka tunasema moto hauzimi, na kama sio DStv potezea. Tunaelewana jamani? Moto hauzimi, na kama sio DStv potezea. Sasa ili kuweza kupata maujanja yote haya, maujanja yote haya niliyoyasema, burudani yote hizi nilizozisema, unahitaji kuhakikisha kwamba kama hujalipia akaunti yako, lipia sasa, maana game inaanza Ijumaa tu. Wote tunafahamu game zinaanza Ijumaa, na wote tunafahamu tarehe 12 nini kinatokea. Tarehe 12 nini kinatokea? Man City na Arsenal. Sio game ya kukosa. Kwa kama hujalipia, lipia sasa, na kama haujajiunga na DStv, jiunge sasa. Kipindi hiki cha msimu mpya wa soka ni shilingi 79,000 tu, unapata dikoda yako, dishi ya, na unaweza kuangalia soka kulingana na kipato chako ulichonacho, kwa maana ya kuchagua ni pakeji gani utataka kulipia. Moto hauzimi, na kama sio DStv potezea.